Naam, tunaendelea na taarifa zetu kuu na asante kwa kuendelea kuzifuatilia. Waziri wa elimu kaunti ya Bungoma mhandisi Agnes Wachiye amehakikisha vijana katika kaunti hiyo kwamba serikali ya gavana Kenneth Lusaka imeweka mikakati ya kupiga jeki vipaji miongoni mwa vijana kwa kujenga viwanja vya michezo ambavyo vitawasaidia kukuza talanta zao. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa tamasha la kuimarisha usawa lililofanyika katika chuo kikuu cha Kibabii, waziri huyo anayesimamia idara ya elimu kaunti ya Bungoma amehakikishia vijana walio na vipaji vya aina tofauti ya michezo kwamba serikali ya kaunti hiyo imeweka mipangilio mwafaka ya kujenga viwanja vya michezo ili kusaidia vijana kukuza talanta zao. Aidha, mkurugenzi wa kikundi cha kuimarisha usawa Elizabeth Waliuba alisema kupitia mpango huo wa kuimarisha usawa vijana watakuwa wabunifu na kuwa wajasiriamali, hali itakayopelekea kupungua kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia.
Have established a sports center in Mount Elgon, Chemoge High Altitude Center, where we have facilities like what Kibabii University is having here, lactation areas, where girls that are participating in sports and they have children, they do not have to leave their children back at home. They can just carry their children and be sure to feed them at the stadium as they develop their talents.
The Usawa Festival, we believe that is a great opportunity that has brought together different partners, including the county representatives. We have the community itself that is represented by our girls and also community volunteers. We have the partners who have come on board and also the champions, SDG champions, that is Sauti za Usawa. Together, we believe that our collective action will be able to not only support empowerment of girls, but the community at large, including our boys and also our women who are champions of sustainable.